Kaunti ya Kakamega imezindua ujenzi wa kiwanda cha maziwa katika eneo bunge la Malava katika harakati za kuimarisha kilimo katika kaunti hiyo. Akiweka jiwe la msingi, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amesema ujenzi wa kiwanda utagharimu shilingi milioni 110.
Gavana Oparanya aliongoza wengine kutoka eneo hili katika kuweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa kiwanda cha maziwa katika kijiji cha Tumbeni, eneo bunge la Malava. Katika hotuba yake, Oparanya aliusifu mradi huo alioutaja kama njia nzuri ya kuwasaidia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, sio tu katika eneo bunge la Malava bali katika kaunti nzima ya Kakamega. Watoto wa shule za chekechea ndio wa kwanza watakaonufaika, kwani kiwanda hicho kitazalisha lita 50,000 kila siku.
Kizundua hii kiwanda ianze kufanya kazi, tutakuwa pia na maziwa na customer wa kwanza wa hiyo maziwa ate itakuwa shule zetu za ECD. Tunataka watoto wetu wa ECD waanze kupata maziwa kutoka hapa.
Hii ikiamuka ikijengwa, sisi faidika kabisa, kwa maana tumekuwa na miwa, lakini hawa pia ni wakulima wa ng'ombe. Kwa hivyo hii ikiwa tutakuwa vizuri.
Ama vile itaanzishwa leo, sisi tunajua wamama wa Malava na Kakamega kwa uchumi tumepona, kwa sababu wamama wa Malava na Kakamega sisi ndio tunakamua hizo ng'ombe. Wamama wa Kakamega na Malava sisi ndio tunachunga hizo ng'ombe.
Gavana Oparanya pia alitangaza kuwa atahakikisha wakazi wa Kakamega wanapata maji safi ya kunywa.
Tuna mpango hivi karibuni kutoa maji kule Kuvasali huko juu mpaka hapa. Hiyo maji itasaidia wale watu karibu 50,000 katika sub county ya Malava. Kitoka kule wale watu wote ambao wako njiani watapata hiyo maji.
Zakius Masame, NTV, Kakamega.